Jambo la msingi la kumfanya mtu aweze kuwa karibu na Mungu, la kwanza ni kuishi maisha ya maombi. Maombi ni mahusiano kati ya baba na mwana na mtoto. Mahusiano. Maombi ni mazungumzo kati ya baba na nani? Na mtoto, Mungu na mwamini. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17 anasema ombeni pasipo kukoma. Kuomba kwa mtakatifu ni kitu endelevu. Hatupasi kuwa na maombi ya emergency ya kushtukiza. Hatupasi kuomba kwa sababu tuna uhitaji fulani. Tunapaswa kuomba kwa sababu maombi ni sehemu ya mahusiano, ya mawasiliano kati ya mtoto na nani? Na baba yake. Yesu akawaambia miaka 2000 iliyopita wanafunzi wake, ombeni msije mkaingia katika nini? Majaribu. Mtu yeyote yule aliyo katika hali ya maombi, aliyo katika magoti, kuna vitu vingi vinampita, havitokei kwenye maisha yake. Maana muda wote anakuwa fire, anakuwa katika hali ya umoto katika ulimwengu wa roho. Kuna vitu haviwezi vikatokea vyenye uharibifu kwenye maisha yake kwa sababu yuko karibu na Mungu, yupo karibu na Baba. Baba huyo ambaye ni Mungu kwetu, yupo karibu na sisi, atatuepusha, atatufunulia, atatuambia vitu katika maono na ndoto, atatuweka vitu waziwazi, atatuonya, atatuepusha na mambo mengi na hayatatokea kwenye maisha yetu. Kuna mtu mmoja anaongea hapa jamani wapendwa. Mtu ambaye yupo karibu na Mungu lazima awe ni mtu wa kulisoma, kulitafakari na kulitii neno la Mungu. Mungu anamwambia Yoshua, kuna Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8, anasema yatafakari maneno yangu siku na mchana. Zaburi 119 mstari wa 105 anasema neno lako ni taa ya miguu yangu. Neno lako siku zote ndio, neno la Mungu siku zote linafanyaje? Linatuongoza maisha yetu. Mtu ambaye anatafakari, analiamini na kulisoma neno la Mungu siku zote, neno la Mungu linamweka karibu. Neno la Mungu ni sauti ya Mungu, inatuweka karibu na nani? Karibu na Mungu. Namba tatu, lazima tuwe na taratibu ya kufanya ushirika, kujumuika pamoja na waumini wenzetu, wale wanaoamini katika Yesu Kristo. Mithali sura ya 27 mstari wa 17 anasema chuma unoa chuma, ndivyo mtu aunoavyo uso wa rafiki yake. Chuma siku zote unoa nini? Chuma. Ukikaa karibu ya mtu ambaye ana hofu ya Mungu, na wewe utakuwa na hofu ya Mungu. Ukikaa karibu na mtu ambaye anapenda kusoma neno la Mungu, anapenda kuomba, automatic na wewe utapenda kuomba, utapenda kusoma neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno linasema mashirika mabaya huharibu tabia njema. Inamaanisha kuna mtu ana tabia njema, lakini akifanya ushirika na mtu ambaye ana tabia mbaya, ile tabia mbaya itaharibu ile tabia njema iliyoko ndani ya mtu husika. Kwa hiyo wale ambao tunaoambatana nao wanajalisha sana kuathiri tabia, mienendo yetu na maisha yetu kwa ujumla. Kuna mtu mmoja anaongea hapa jamani wapendwa. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 42 anasema wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika, katika kuumega mkate na katika kusali. Walikuwa wakidumu pamoja, wanakusanyika pamoja. Ndio sababu ya kukusanyika pamoja kama sehemu ya utakatifu wa Mungu. Waebrania sura ya 10 mstari wa 25 anasema msiache kukutanika pamoja. Tunapokutanika pamoja tunatiana joto, tunaonyana, tunafundishana, tunafarijiana, tunashauriana. Ndio sababu ya kukusanyika pamoja kama sehemu ya mwili wa Kristo. Kuna mtu mmoja anaongelea hapo jamani wapendwa. Namba 4, ili kuwa karibu na Mungu lazima kuishi maisha ya toba, maisha ya kugeuka, kuacha uharibifu, kuacha ubaya na kumgeukia Mungu. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 16 anasema kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Imeandikwa wapi? Imeandikwa katika Mambo ya Walawi sura ya 11 mstari wa 44 na 45. Mungu anawaambia wana wa Israeli, nilipowaokoa na kuwatoa kule Misri, mnapaswa kuishi maisha matakatifu kwa kuwa mimi Mungu wa pekee na kweli ni mtakatifu. Kama Mungu ni baba yetu, lazima tuakisi ile tabia ya baba yetu, tuirithi vile vinasaba DNA ya baba yetu Ya utakatifu ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili kuwa karibu na Mungu lazima tuwe na hali ya kuwajali watu wengine, watu walioko mbele yetu. Tabia ya baba yetu ni upendo, si ndio? Mungu anapenda wote wenye mwili, wote aliowaumba na wapenda. Hata walioko katika madangulo, walioko baa, wanaofanya uchawi na ushirikina kwenye madhabahu za giza, Mungu anawapenda. Pendo na rehema za Mungu siku zote zinawachukulia. Sio mwepesi wa hasira, waga ni mvumilivu. Anajua kwamba kuna siku mtu ataacha dhambi, atageukia, atafanya mambo yaliyo mema. Kwa hiyo namna tunapowachukulia watu wengine, tunapaswa kuwachukulia katika mtazamo wa Mungu muumbaji ambaye ni baba yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mathayo sura 25 mstari wa 31 hadi 40. Utaona ule mfano kwa habari ya hukumu ya dhambi. Anasema Bwana atakapokuja atawaweka kondoo wake upande wa kulia na ataweka mbuzi upande gani? Wa kushoto. Alafu atasema kuna wakati nilikuja kwenu mkanipokea na wengine hawakunipokea. Nilikuja katika namna ya sura naumwa, hamkunihangaikia kunipa dawa. Nilikuja katika sura ya namna nasikia njaa, hamkunipa chakula. Nilikuja katika sura ya namna ambayo nilikuwa uchi, hamkunihangaikia. Ila wale watakaofanya hivyo kwa wale wanaowaona ndio wamenifanyia mimi. Mungu atawatenga kondoo kulia na mbuzi kushoto. Watu wanasema Bwana, lini ulikuja? Lakini Mungu leo anaweza akaonekana kupitia sisi kwa watu walio na mahitaji, watu waliotuzunguka kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yohana sura ya 13 mstari wa 34 na 35, Yesu Kristo anasema amri iliyo kuu ni nini? Ni upendo katika amri zote 10 za Mungu katika sheria na Torati ya Musa. Wagalatia sura ya 6 mstari wa 2 anasema mchukuliane mizigo na kuitimiza sheria ya Kristo. Tuchukuliane mizigo, tubebane katika madhaifu tulionayo, tuvumiliane, ndio lile tunda la Roho. Wagalatia sura ya 5 kuanzia mstari wa 22 na 23 napozungumza. Tuwe na hali ya kuchukuliana, kuvumiliana katika udhaifu wa kibinadamu tuliokuwa nao. Katika kufanya hivyo inatusogeza karibu sana na Mungu. Ila jambo lingine ni kuzidi kuendelea kuamini, kumwamini Mungu hata wakati wa majaribu. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 2 hadi wa 4 nasema majaribu yanatuimarisha, yanaimarisha tabia zetu na yanaimarisha imani yetu katika Mungu, katika Yesu Kristo. Kuna mtu mmoja anaongea naye napenda.
Amen.
Ule wakati wa majaribu, Biblia inasema Mungu hamjaribu mwanadamu, si ndio? Na yeye hajaribiwi na mwanadamu. Lakini Mungu anafanya trial, anafanya testi ili kututhibitisha sisi kama dhahabu iliyo safi. Dhahabu lazima ipite katika nini? Moto. Kuna wakati tunapitia hali fulani au mazingira fulani. Mungu sio kwa ajili ya kutuua. Jaribu la Mungu sio kwa ajili ya kutuua, ni kwa ajili ya kujaribu tabia na imani yetu kwake yeye, tumaini letu kwake yeye likoje. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo tunapokuwa wavumilivu na kuendelea kuonyesha uaminifu, Mungu atatuweka karibu. Ni sawasawa na Ayubu. Kwa kadiri ambavyo Ayubu alivyokuwa mwaminifu hata wakati wa mateso na magonjwa. Hata mke wake alimwambia mkane mkufuru Mungu, ulaanike ufe. Hata watoto wake walipoonyesha hali ya kumisbehave, lakini Ayubu hakufanyaje? Hakumwacha Mungu. Kwa hiyo kuwa karibu na Mungu pia hata katika majaribu yanayotokea kwenye maisha yetu yanatunoa na kutuimarisha tabia zetu na imani yetu kwa Mungu, ili tuweze kuwa zaidi karibu na Mungu. Kuna mtu mmoja anaongea jambo la kweli. Ila kuna mambo ya haraka haraka hapa nataka nitayataja ambayo yasababisha mtu awe mbali na Mungu. Jambo la kwanza ni kutokuamini, kuishi maisha ya dhambi na kutokuamini. Isaya 59 mstari wa 2 anasema dhambi zenu zimewatenga ninyi mbali na Mungu. Hali ya kutokuamini, hali ya dhambi inatutenga sisi mbali na Mungu. Jambo la pili inatoka mbali na Mungu ni kuupenda mfumo wa dunia hii Waraka wa kwanza wa Yohana, andika. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 15 hadi 17. Kupenda mfumo wa dunia hii na yote yanayoongozwa na mfumo wa dunia hii yanatutenga mbali na Mungu. Andiko la kwanza nisema Isaya 59 mstari wa 2. Jambo la tatu ni mashirika mabaya. Nasema mashirika mabaya huharibu tabia mbaya, tabia njema. Wakorintho wa kwanza, andika. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 33. Mungu alipowaokoa wana wa Israeli hakutaka wachangamane na baadhi ya makabila. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu alijua hayo makabila kuna namna ambayo yanaabudu miungu mingine, kuna namna ambayo yanafanya uasherati na miungu mingine, ina mienendo na malezi mingine kabisa. Mungu hakutaka wachangamane nao kwa sababu alijua kuchangamana nao kutawafanya wao wawe mbali na nani? Na Mungu. Mwangalie Suleiman, alioa wanawake wengi na mazuia mengi, si ndio? Maandiko yanasemaje? Yule alikuwa mwenye hekima na Mungu, alikuwa ni kipenzi cha Mungu. Anasema wake zake wakafanyaje? Wakaugeuza moyo wa Suleiman, akaacha kutumainia Mungu wa kweli, akaanza kutumainia na kugeukia miungu ya wake zake. Mwangalie Samson. Delila alikuwa anataka kupindisha mapenzi ya Mungu kwenye maisha yake. Kwa hiyo wale tunaochangamana nao, ndio maana hata kama mtu ameitwa katika wito wa Mungu, yule anayemuoa au yule anayeolewa naye anaweza akachangia kumtoa na kumweka mbali na Mungu na kuatimiza mapenzi ya Mungu. Marafiki tulionao, watu tunaochangamana nao wanaweza wakatuweka mbali na uso wa Mungu. Jambo lingine la msingi, kiburi. Kiburi inasababisha mtu akataliwe na Mungu. Yakobo sura ya 4 mstari wa 6. Mungu anakubali wale ambao ni wanyenyekevu, lakini wanapinga wenye kiburi. Mithali sura ya 16, andika. Mithali sura ya 16 mstari wa 18. Anasema kiburi hutangulia mauti na roho ya kujiinua hutangulia maanguko. Yaani mtu mwenye kiburi, roho ya kujiinua, kuna mauti na maanguko, kuna uharibifu huko mbele. Yule ambaye anapaza shingo yake hataki kusikia sauti ya Mungu, maonyo, makaripio ya sauti ya neno la Mungu, kuna maanguko mbele, kuna mauti huko mbele, kuna uharibifu huko mbele. Mungu waga haharibu mtu, hamharibu mtu. Lakini mtu akipaza shingo yake, akikataa kusikia sauti ya Mungu, kuliamini neno la Mungu, kuna uharibifu waga unatokea mbele. Kuna mtu mmoja anaendelea jambo la pili. Jambo lingine linasababisha mtu akae mbali na Mungu ni ile hali ya hofu na mashaka, hali ya kutomwamini Mungu, maisha ya kutokuomba.